Mwishoni mwa wiki kulikuwa na taarifa za kwamba kuna jamaa watatu wamekamatwa kuhusiana na mauaji ya rapa Kiernan Forbes AKA ambayo ilitokea Durban kule Februari 10. Hizo ni taarifa ambazo zimekuwa zikikinzana mara nyingi sana. Kuna wengine wanasema kwamba ni watatu, wengine watano, namba inabadilika kwamba waliokamatwa. Sasa msemaji wa polisi wa KwaZulu Natal KZN, ambako ndo Durban iliko, amefunguka kuhusiana na taarifa hizo, ambapo amekanusha ripoti hizo zinazosambaa mtandaoni za kukamatwa watu hao. Msemaji huyo ambaye jina lake ni Colonel Robert Netshiunda amesema ripoti ambazo hazijathibitishwa za kukamatwa watuhumiwa kadhaa zinaupotosha umma. Iliripotiwa kuwa watu hao watatu walikamatwa katika supermarket moja huko Cape Town Jumapili, wanahusishwa na mauaji ya AKA. Watatu hao walisemekana kusafirishwa hadi Durban ili kupandishwa kizimbani. Netshiunda amesema ingawa polisi wanaelewa kuwa mauaji hayo yamevutia attention kubwa ya vyombo vya habari, ripoti hizi zinaweza kuharibu upelelezi unaoendelea. Amesema ripoti hizo zinaweza kuhatarisha maisha ya wale wanaodaiwa kukamatwa, lakini vile vile maisha ya watu walioonyeshwa kama maofisa wa polisi kwenye video na picha mbalimbali, nao vile vile wanaweza kuwa katika hatari. Ameomba polisi wapewe nafasi na muda wa kufanya upelelezi wao bila shinikizo kutoka kwa mashabiki wa rapa huyo. Amesema polisi itaujulisha umma pindi kutakapokuwepo na taarifa muhimu kuhusiana na mauaji hayo. Hata hivyo, taarifa ya msemaji huyo inakinzana na ripoti zilizotolewa na vyanzo mbalimbali katika mahakama ya Durban. Vyanzo vimeiambia tovuti ya Times Live kuwa kuna taarifa za watu hao kupandishwa mahakamani hapo. Wakati huo huo, familia ya AKA imetoa taarifa yake rasmi Jumatano hii ambayo wanasema ni Forbes Family Statement, Re-acknowledgement of the Megacy. So Megacy ni mashabiki wa AKA ambao ndio wamekuwa wakipressurize sana polisi kukamatwa kwa wauaji hao wa AKA. Taarifa hiyo ambayo imewekwa kwenye page ya mama yake AKA inasema kwamba hatuna cha kusema kuelezea kushukuru kwetu kwa mapenzi tunayopata kutoka kwa Megacy. Tumeona watu wakiwa wameumizwa sana na kukasirishwa na mauaji ya Kiernan na wanataka haki ipatikane. Kama familia nasi tunapata huruma na huzuni iliyopo na tunaelewa maumivu yenu. Tunaelewa vile vile kukua kwa wasiwasi kuhusiana na maendeleo ambayo yamechukuliwa hadi sasa ya upelelezi. Hata hivyo, kama familia tuna wasiwasi vile vile na vitendo ambavyo ni sio vyema, shutuma pamoja na assumptions ambazo zinaweza zikasababisha madhara zaidi ya mazuri. Katika wakati huu tunaomba Megacy waendelee kuomboleza vyema na tunaomba uvumilivu ili watu wanaoshughulikia na sheria watu wape nafasi kufanya kazi yao. Tunaomba sana muendelee kusherehekea maisha ya Kiernan, kuhifadhi kumbukumbu zake na kuendeleza urithi wake kupitia muziki. Kusherehekea kwenu kwa furaha maisha yake kunatupa liwazo. Mwisho, tungependa kuelezea vile vile kuhusiana na taarifa za watu kuomba michango na vile vile uwekezaji kutoka kwa watu ambao wanajifanya kwamba ni familia ya Forbes. Hatujafungua accounts zozote kwa ajili ya kupokea michango na wala kuomba uwekezaji. Tafadhali endeleeni kuwa salama na wenye kuelewa. Kwa upendo mkubwa, Tony na Lynn Forbes. So hii ni taarifa kutoka kwa wazazi wake AKA.